بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Leo ikiwa insha Allah taala ndo mwisho wa risala hii, Allah akitujalia tuimaliza leo risala hii ambayo ni mwezi tatu au tarehe 3 katika mwezi wa Safar mwaka 1447 Hijria. Alhamdulillah, leo biidhnillah karim tutaimaliza risala hii sawa na tarehe 28 mwezi wa 7 2025 miladia. Anasema Maarifatullah, risala ambayo ni mudhakiratu ta'limi al-lughati al-arabiyya lighairi natiqina biha. Tuko katika karatasi ya 79. Maarifatullah, kumjua Allah. Ya'rifu al-insanu al-mu'minu, anamjua mtu muumini, khaliqahu Allah, muumbaji wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Indama, wakati ambapo, yandhuru, anatazama, wayufakiru, na anafikiri, fi makhluqati jalla jalaluhu, katika viumbe vyake alivyoviumba Allah aliyekuwa ametukuka. Faha hiya shajaratul khadra. Akisema faha maana yake ai, hii ni ismu fi'il amr, maana yake ina maana khudh, chukua. Anasema faha, chukua, hiya shajaratul khadra, hii hapa miti ambayo ina rangi ya kijani, maana yake majani yake ni ya kijani. Kathiratul furu'i, ambayo yana matawi mingi. Waqad nabata, na kwa hakika yameota, hiyo mijiti imeota, min habbatin, kutokana na punje ndogo zile, saghiratin, min habbatin saghiratin. Kathiratul furu'i, ina matawi mingi. Waqad, na kwa hakika, nabata, imeota mijiti hiyo, min habbatin, kutokana na punje, saghiratin, ndogo, ndio miti ikawa mikubwa. Wa athmara thamaratin, kisha miti hiyo ikatoa matunda mingi, matunda mingi. Yakulu minha al-insan, anakula kupitia matunda hayo mwanadamu. Waha, na hii hapa, hiya shamsu, ni jua, fi samai, liko juu ya mbingu. Tamlau dunya, linaeneza duniani, binuriha, kwa nuru yake, linaeneza nuru yake. Watamnahu al-insan, na linatoa jua hilo kwa mwanadamu. Wanabat, na kwa mimea pia linatoa. Walhayawan, na jua hilo linatoa kwa wanyama. Alharara, sawa, joto, imeeleka. Wadifa, sawa, linatoa alhararata, jua hilo linatoa joto na vifaa joto pia, za kusema yote maana moja, vifaa joto, kama Allah alivyotaja katika Qur'ani, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, kwa vifaa joto na manufaa mengine. Wahana, hii hapa chukua, huwa al-lailu, ni usiku, alladhi, ambao khalaqahu Allah ta'ala, ameumba usiku huo Allah subhanahu wa ta'ala, ameumba usiku huo Allah subhanahu wa ta'ala. Liyastariha fihi al-insanu, kwa ajili apumzike katika usiku huo mwanadamu, min ta'bi nahar, kutokana na taabu ya mchana. Kwa hakika Allah, walaqad manahahu Allah, na kwa hakika Allah ametoa abdiya, ameutoa huo nini, huo mchana akautoa mwangaza. Fa aujada alqamara wan-nujum, na Allah akapatisha akajalia mwezi na nyota. Yahtadi biha al-insan, watu wanaongoka au mtu anaongoka. Manake yahtadi ni ile kuongoka, ni kupita, anajua. Manake yahtadi manake anajua, anapita. Bihima, kupitia mwezi na nyota, al-insan, mwanadamu. Wasata adh-dhalam, katikati ya kiza. Adh-dhalam, katikati ya giza. Waha, na hii hapa, huwa sahab, ni mawingu, almaliu bilma, ambayo yamejaa nini? Maji. Haya hapa mawingu ambayo yunzilu almatara, yanateremsha mvua, ala al-ardhi, yanateremsha mvua kwenda ardhini, juu ya ardhi, ala al-ardhi, yani juu ya ardhi.
Fayambitu az-zar', yanaota nini? Az-zar'i, mimea, washajar, na mijiti. Watusbihu al-ardu khadraa, na inakuwa ardhi ni ya kijani, biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah aliyekuwa ametukuka. Waha, na hii hapa chukua, huwa al-insanu, ni mwanadamu. Waqad wahabahu Allah, na kwa hakika Allah amempa taala aliyekuwa ametukuka, albasara, macho, alladhi, ambayo yara bihi, anaona kupitia macho hayo, anaona kupitia macho hayo mwanadamu. Wal aqla, na Allah amempa akili, alladhi, ambayo yufakiru bihi, anafikiria kupitia akili hiyo. Subhanallahu, Allah ametakasika, al-aliyul qadir, ambaye aliye juu na anaye cheo. Innahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Wa indama yanzuru al-insan, na wakati ambao mwanadamu anatazama, fi hadhihi almakhluqat, katika hivi viumbe vilivyoumbwa. Kwa hiyo yaarifu Allah ta'ala wa yahmaduhu, na anamsifu yeye, wa yashkuruhu, na anamshukuru yeye, fima, katika yale ambayo an'amahu, Allah amemneemesha yeye, min na'amihi, kutokana na neema zake al'azima, zilizokuwa kubwa. Arrajulu walhammal, arrajulu mtu, kwa hiyo arrajulu walhammal, na yule mwenye kubeba mizigo. Maana yake huyu ni hamil, mbeba mizigo, lakini anaitwa alhammal, maana yake kwa sigha ya mubalagha, kama vile Allah alivyosema ni fa'alun lima yurid, mwenye kufanya kwa wingi kwa lile mwenye analolitaka. Kwa hiyo arrajulu walhammal, na yule mwenye kubeba mizigo. Istajara rajulun, alimwajiri mtu hammalan, yani yule mwenye kubeba mizigo, anabeba mizigo kwa wingi sana huyo bwana. Liyahmila sunduqan, ili kwa ajili abebe sanduku mamluan, ambalo sanduku hilo kwa limejaa bil qawarir, chupa zile kama chupa za chai, chupa za kigae, ndio alqawarir. Kwa hiyo alimwajiri kwa jambo hilo. Anasema qala faqala, akasema alhammal, akasema yule mbebaji, kam tadfa'u ala hamli hadhihi au kam tadfa'u ala hamli hadha sunduq, utatoa kiasi gani, yani utanilipa kiasi gani kwa ajili ya kubeba sanduku hili, box, yani kama box. Faqala ar-rajulu, yule mtu akasema, u'tika thalatha nasaih, nitakupa nasaha tatu, tanfa'uka fi hayatik, ambazo zitakunufaisha wewe katika uhai wako. Sitokulipa, lakini nitakupa nasaha tatu. Faqabila alhammal, yule mbeba mizigo akakubali, sawa, kama utanipa nasaha tatu sawa, hakuna shida, nitakubali. Wahamala as-sunduq, akalibeba lile sanduku. Walamma qata'a alhammal, wakati yule alibeba mizigo alipoanza kukata njia, thuluth alawwal, ile thuluthi ya mwanzo, mathalan anaenda Kinoe, akaanza kukata nusu yake, akamwambia yule mtu, qala, akamwambia hat an-nasiha, hati an-nasihata al-ula, nipe nasaha za mwanzo. Arrajul, yule mtu akasema, man qala laka, yoyote atakayekwambia wewe, innal ju'a, kuwa hakika ya njaa, khairun, ni bora zaidi, min al-atshi, kuliko kiu, fala tusaddiquhu, usimsadikishe mtu huyo. Kwa nasaha ngapi? Ya kwanza. Faqala al-hammal, Hammal akasema, sadaqta, umesema kweli. Ya kwanza, shikeni kisa kinachekesha kweli. Walamma qata'a al-hammal thuluth athani, na wakati alipokata yule mwenye kubeba mizigo, wakati alipokata yani thuluthi ya pili ya safari yule mwenye kubeba mizigo, litariq, katika ile njia, qala lirajul, akamwambia yule mtu, hati nasihata athaniya, nipe nasaha ya pili. Faqala arrajul, yule mtu akasema, man akhbara, yoyote atakayekupa habari, anna almashi, kuwa hakika kutembea, khairu, ni bora zaidi, min arrukubi, kuliko kupanda katika chombo. Kutembea kwa miguu ni bora zaidi kuliko kupanda katika chombo. Fala tusaddiquhu, mtu huyo simsadikishe. Faqala alhammal, akasema yule mbebaji mizigo, ahsanta, ahsanta, yani asanti, vizuri.
Walamma wasala alhammal, na wakati alipofika ule mbebaji mizigo, ila dar, katika nyumba. Sasa mzigo tayari kashafika hapo, ndio mwisho wa safari. Qala, akamwambia hati nasiha, lete nasaha. Athalitha, ya tatu. Faqala arrajul, yule mtu akamwambia, man akhbara, yeyote atakayekupa habari, anna hunaka, kwa hakika huko, yani kuna ndo hunaka, maana yake hunaka ni huko, lakini mimi inatumika kuna. Yeyote atakayekupa habari kwa huko, maana yake kuna hamala, kuna mbebaji mizigo, ajhalu minka, ni mjinga zaidi kuliko wewe. Fala tusaddiquhu, usimsadikishe. Analeta jeuri sasa, kishafika safari yake. Kwa maana yake nini? Maana yake yeye ni mjinga. Faqala ar-rajul, akaambia fala tusaddiqu, usimsadikishe. Basi yule mbebaji mizigo akafanya nini? Faalqa alhammalu as-sunduqa, akalirembea, akalitupa yule mbebaji mizigo lile boksi, ala al-ardhi, katika ardhi, biquwwatin, akalitupa juu ya ardhi kwa nguvu, na ndani yake mna chupa za kigae kama chupa za chai. Fankasarat jami'u alqawarir, zikavunjika zote chupa. Thumma qala, kisha akasema yule mbebaji mizigo, man qala lak, yeyote atakaye, na mimi nakupa nasaha yeyote atakayekwambia wewe, innahu, wa hakika huko, baqiyat qariratun, kwa kumebakia qaruratun, kumebakia chupa yoyote katika ile box, lam taksir, haijavunjika, fala tusaddiqhu, usimsadikishe. Yoyote atakayekupa habari kuwa lam taksir, hakuna chupa yoyote ambayo haijavunjika, fala tusaddiquhu, usimsadikishe. Kwa maana yake nini? Jeuri kwa jeuri, naye akamjibu vile vile jeuri. Kisa kingine, Ibrahimu alayhi salam. Hiyo ilikuwa ni kisa cha kufurahisha. Hii kisa cha Nabiullah Ibrahim, hii ni kisa cha kweli. Kana qaumu Ibrahim alayhi salam, walikuwa watu wa Ibrahimu alayhi salam, yaabuduna al-asnam, wakiabudu masanamu. Fadaahum ila ibadati llahi alhaq, akawalingania wao katika kumwabudu Allah wa haki, Allah ambaye wa haki, rabbi samawati wal ard, Bwana mlenzi wa mbingu na ardhi. Falam yastami'u ila qawlihi, hawakumsikiliza katika kauli yake. Fadakhala ala mahali al-asnam, siku moja Ibrahimu alayhi salam akiingia katika sehemu ya masanamu, wakasaraha, akayavunja, au wakasaraha, akayavunja, bifasin, kwa nini? Shoka. Walakinahu, lakini yeye taraka kabirahu, akamwacha yule mkubwa wao. Waallaqa alfasa, kisha akaitundika ile shoka, fi raqabatihi, katika nini? Shingo ya yule mkubwa wao. Falamma, na wakati wajada qaumuhu asnamahum, wakati walipopata wakakuta jamaa zake masanamu yao, mukasaratan, yamevunjwa. Sawa, yamevunjwa. Wakati walipopata yamevunjwa, ghadibu, wakaghadhibika sana. Waaradu an yuharriqu Ibrahima, waaradu, na wakataka an yuharriqu Ibrahima alayhi salam, wamuunguze Ibrahimu alayhi salam. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah aliyekuwa ametukuka, hafidhahu, akamuhifadhi, min narihim, kutokana na moto wao. Sawa. Wa min auladi Ibrahim, wa min auladi Ibrahim alayhi salam, na miongoni mwa watoto wa Ibrahim alayhi salam Ismail, ilikuwa ni Ismail alayhi salam, alayhi salam. Wa huwa jaddu rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa ni ndio babu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Ishaqa, na Ishaqa alayhi salam, wa huwa, naye huyo Ishaqa ndio jaddu Yusufa ibn Yaqub, ndio jadd babu wa nani? Yusuf ibn Yaqub alayhi assalam. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yarhamu Allahu Umma Ismaila, Allah mrehemu mama yake Ismail, lau tarakat Zamzama, lau andiacha maji ya Zamzam, au qala, au alisema lau lam taghrif, lau ndikuwa mama yake Ismail Hajar, sio lam taghrif, hakushota min almai, katika yale maji, lakanat Zamzamu, indikuwa maji ya Zamzam ainan ma'inan, ilikuwa ni maji yenye kutitirika, ilikuwa ni maji yenye kumiminika au yanotiririka, yani kwa kufura, ilikuwa yanatoka tu, kama Allah alivyosema qul araaitum in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in, hayo maji yenye kutiririka kwa nguvu. Kwa lao asindishota mama wa Ismail, maji ya Zamzam ilikuwa yanatiririka kama mto, yanafura kama chemchemi. Yalikuwa maji ya Zamzam ni ainan ainan, chemchemu ya dhahiri ambayo iko wazi inaonekana hivi, ndio aina, ni chemchemu yani dhahiran, iko wazi. Ma'inan ambayo inatiririka hivi maji yake. Qala, akasema fasharibat, akanywa mama yake Ismail, wa arda'at waladaha, kisha akamnyonyesha mwanawe Ismail. Faqala laha almalak, akamwambia yeye mama yake Ismaili aliambiwa na malaika, la takhafu ad-da'ifa, usiogope kwa unyonge, fa innaha huna bait Allah, hakika hapa kuna nini? Nyumba ya Allah ambayo ni Al-Kaaba, ni Al-Kaaba. Yabni hadha al-ghulam, nyumba hii atajenga huyu mtoto ambaye ni Ismail, wa abuhu, na baba yake. Wa inna Allah, na kwa hakika Allah, la yudhi'u ahlahu, Allah hawapotezi jamaa zake. Sawa. Ay wa kana albaytu murtafi'an, na ilikuwa nyumba imenyanyuka juu hii Alkaaba, min al-ardhi, katika ardhi ambayo karabia, hiyo ardhi ilikuwa ni kama kilima kidogo. Tatihi suyulu, ilikuwa hicho kilima kinajiliwa na nini? As-suyulu, yani mafuriko, jamu ya sayl. Fataakhudhu an yaminihi, lakini cha ajabu ikawa yale mafuriko yanapita an yaminihi, upande wake wa kulia hiyo nyumba Alkaaba, wa shimali, na upande wake wa kushoto. Sawa, ikawa anapita ni upande wa kulia hiyo nini, hiyo nyumba ambayo ndo Albait, na wa kushoto, wala ikawa haighariki kwa maji. Fakanat kadhalika, Alkaaba ikawa hivyo hivyo, hata mpaka marrat bihim, wakapitiwa wao, yani wakapita watu, bihim, wakawapitia wao, rufqatun, yani ni msafara, ni aljamaa, kundi la watu, min Jurhuma, kabila la Jurhuma, katika makabila ya Alqahtaniya, au ahlu baitin min Jurhuma, au watu wa nyumba wanaotokana katika kabila hilo, muqbilina, hali ya kuwa ni wenye kuja, min tariki Kadain, katika kutoka katika kijiji cha Kada. Kada ni sehemu, jina la sehemu, ikawa natoka upande huo. Fanazalu fi asfali Makkata, wakateremka chini ya Maka, chini huko kwenye hilo bonde. Faraau ta'iran, wakamwona ndege aifan, hali ya kuwa ni mwenye kuzunguka. Faqalu, wakasema inna hadha at-ta'ira, hakika ndege huyu la yaduru ala ma'in, itakuwa bila shaka anazunguka kwa ajili ya maji. Manake aif ni vile ndege kuzunguka, lakini maji hashuki, anataraddad, yani ana sita sita. Na wao walikuwa na kiu, kisha akasema la ahudna bihadha alwadi, sisi tunajua katika bonde hili, wama fihi ma'un, kuwa hakuna maji katika bonde hili. Sisi tunafahamu bonde hili halina maji, kwa nini huyu ndege anazunguka zunguka hapa? Imefahamika. Fa arsalu jariyan, wakatuma mjumbe, au jariyaini, au wajumbe wawili wende wakatizama. Na baadhi ya riwaya imekuja ni fa arsalu rasulan, wakatuma mjumbe. Fa idha hum bilma, tahamaki wao wakaona maji wale wajumbe. Faraja'u, wakarejea. Fa akhbaruhum bilma, wakawapa habari wale kuna maji kule. Sawa. Fa aqbalu, wakenda sasa wakayakabili yale maji. Qala, akasema yule mkubwa wao, Wa ummu Ismaila inda alma, na hali ya kuwa yule mama yake Ismaili yuko katikati, yuko katika nini, mbele ya yale maji, yuko katika yale maji ambayo ni maji ya Zamzam. Faqalu, wakasema atadhanina lana, je, unatupa ruhusa sisi an nanzila indaki, tufike hapa kwako, yani tushukie hapa tuishi hapa, je, unaturuhusu tuishi hapa? Faqalat, wakasema naam, au faqalat, akasema naam, mamake Ismail, walakin la haqqa lakum fil ma, lakini nyinyi hamna haki yoyote katika haya maji. Qalu naam, wakasema basi ndio, hatuna shida. Manake hawana haki yoyote yale maji, wasije wakafanya ni yao, akitaka atawapa, asipotaka atawanyima. Akasema sawa, sisi tutaka tuishi tu hapa tupate kunywa maji. Akamwambia basi sawa. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akasema Ibn Abbas Allah miradhi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa alfa dhalik umma Ismaila, jambo hilo yeye akaliafiki, yani likampendezesha yeye mama yake Ismail. Wa hiya tuhibbu al-insa, na hali ya kuwa yeye ilikuwa akipenda watu, wala alikuwa hapendi unyonge. Fanazalu, wakateremka, wa arsalu ila ahlihim, kisha wakatuma jamaa zao, njoni tuishi huku, wakawaambia. Fanazalu ma'ahum, na wale jamaa zao wakaja kule wakaishi pamoja nao, hata mpaka idha kana biha ahlu abiyatin, mpaka wakawa ni watu wa nyumba, minhu, miongoni mwao wakawa ni watu wa nyumba nyingi pale, kikawa kijiji kikubwa. Washabba alghulam, na yule kijana akakua, akawa sasa mtu mzima sasa, akawa anakuwa Ismail. Wataallama alarabiyata minhum, na akajifunza Kiarabu kutoka kwao. Wa anfasahum, na wakampenda sana. Wa ajabahum, na akapendezesha sana kwao. Hina shabba, wakati alipokuwa kijana. Falamma adraka, wakati alipokuwa mkubwa, zawajuhu mraatan minhum, wakamwozesha mke kutokana na kabila lao. Kwa hiyo maana Ismaili akajifundisha Kiarabu kutoka kwa nani? Kwa wale watu. Wakamwozesha mwanamke kutoka kwao. Wamatat ummu Ismail, akafariki mama yake Hajar, mama yake Ismail ambaye ni mke wa nani? Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Fajaa Ibrahimu, Ibrahimu akaja siku moja, baada ma tazawaja Ismail, baada ya kushakuoa Ismail. Yutaliu tarikatahu, yutaliu anamtafuta kama kuja kumjulia hali, tarikatahu, yule aliyemwacha ambaye ni Ismail ndo aliyemwacha pale. Falam yajid Ismail, hakumkuta Ismail. Fasala imraatahu anhu, akamuuliza mke wake kuhusiana na Ismail. Faqalat, akasema kharaja, ametoka, yabtaghi lana, anatutafutia sisi ani chakula na mambo mengine katika mahitaji. Thumma saalaha an aishihim, kisha akamuuliza yule mke wake ambaye ni mkwe wake, yeye hajui ni mtu gani, lakini akamuuliza kuhusu maisha yao, wa hayatihim, na yale ule muonekano wao. Faqalat, akasema nahnu bisharri, hakika yetu sisi tu katika shari sana. Hajui kama ni mkwewe, anaporoja tu. Nahnu fi dhiqin wa shiddatin, sisi tu katika nini? Dhiki na shida. Fashakat, akashtaki ilehi, kwake ikashtaki, analalamika. Qala, akasema fa idha jaa zawjuki, Ibrahim akamwambia pindi atakapokuja mume wako, faqra'i alayhi salam, yani nitolee mimi salamu, nitolee mimi salamu. Waquli lahu, namwambie yeye, waquli, namwambie lahu yeye, yughayyir atbata babihi, abadilishe nini? Kizingiti cha mlango wake. Hai hajui kama kizingiti ni yeye. Akija nitolee salamu, kisha mwambie abadilishe kizingiti cha mlango wake. Falamma jaa Ismail, wakati alipokuja Ismail, kaannahu anasa shay'an, kana kwamba amefanya nini? Amehisi kitu hivi, sawa. Faqala, akamwambia hal jaakum min ahadin, je, amekujilieni mtu yeyote hapa? Qalat, yule mwanamke akasema naam, ndio, mke wake. Jaana, ametujilia sisi sheikhun kadha wa kadha, mtu mzima ambaye yuko hivi na hivi. Fasalana anka, Akatuuliza kuhusiana na wewe. Hapo aliposema kaannahu anasa shay'a, maana yake ahassa, alihisi kitu, ndio maana akamuuliza. Kwa asema fasalana anka kadhalika, akatuuliza kuhusiana na wewe. Fa akhbartuhu, mimi nikampa habari, nikamuulizia kuhusiana na wewe. Wasalani, pia akaniuliza mimi, kaifa aishuna, vipi maisha yetu. Fa akhbartuhu, nikampa habari yeye, anna, kwa hakika yetu sisi, fi jahdin, tuko katika nini? Shida, mashaka, wa shiddatin, na tuko katika dhiki, shida. Qala, akasema fahal au awsaki bi shay, je, hivi alikuhusia kwa chochote huyo mzee? Yeye kashajua kama ni baba yake, yule mwanamke hajui. Yani qalat, akasema yule mwanamke, naam, ndiyo amenihusia. Amarani, ameniamrisha mimi, an aqraa alayka salam, kwanza nikutolee wewe salamu. Wayaqulu, na kisha anasema huyo mzee, ghayyir atabata babik, kisha kanambia ubadilishe kizingiti cha mlango wako. Kisha mwanamke akiangalia kile kizingiti, mbona kizingiti kiko sawa hichi? Sasa mbona kinataka kubadilisha, kwani kuna nini? Kumbe ilikuwa hajui yeye kwa nini hiyo, kinayatan an talaq au kinayatan an talaq imraatihi, hajui kama ni kinaya, ni fumbo kuhusiana nini, kuachwa yeye, amwache mke wake. Qala, akasema dhaki, huyo alikujilia wewe, abi, ni baba yangu. Waqad amarani, na kwa hakika ameniamrisha mimi, an ufariqaki, nikuache wewe. Imeleka. Ismaili akamwambia wazi wazi, hilo ananiamrisha mimi nikuache wewe. Alhaqi bi ahlik, basi nenda ukakutane na jamaa zako. Akamwacha, fatallaqaha, akamwacha. Watazawaja minhum ukhra, kisha akaoa mwanamke mwingine. Falabitha anhum Ibrahim, falabitha, akaketi Ibrahim, Nabiullah Ibrahim akakaa muda mrefu hajaja, ndio falabitha. Falabitha anhum, akaketi muda mrefu Ibrahim, masha Allah, kiasi Allah alichotaka, akakaa muda mrefu kiasi alichotaka Allah. Thumma atahum ba'du, kisha akawajia tena baada ya muda mwingine. Falam yajidhu, hakumkuta tena nani? Ismail. Fadakhala ala imraatihi, akaingia kwa nani? Mke wake ambaye ni mkwe wake. Fasaalaha anhu, akamuuliza yeye kuhusiana na Ismail, akamwambia, faqalat, akamwambia kharaja yabtaghi, ametoka kwa ajili ya kutafutia lana sisi taaman, chakula. Qala kaifa antum, akamuuliza vipi nyinyi mnaendeleaje? Wasaalaha an aishihim, kisha akauliza kuhusu maisha yao pia, wa hayatihim, na ule muonekano wao, maisha yao wanamoishi pale. Faqalat, akasema yule mwanamke, nahnu bikhairin wa sa'atin, sisi tuko katika nini? Khairi na nini? Ukunjufu wa maisha. Wa athnat ala Allah, na akamsifia kwa Allah sana, akasifu, ay hamidat, akasifu sana yule mwanamke. Faqala, akasema ma ta'amukum, nini chakula chenu? Qalat al-lahmu, ni nyama tunaokula. Qala fama sharabukum, ni kipi kinywaji chenu? Qalat al-ma'u, akasema maji. Faqala Ibrahim, akasema Allahumma, e Mola wangu mlezi, barik lahum, wabariki wao, fil lahmi wal ma, katika nyama na maji. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yakun lahum yawmaidhin habbun, hawakuwa na wao zama hizo wakati huo punje, yani mbolea, matunda nini, hawakuwa na miti. Na ni hivyo Maka hakuna miti, sawa. Walau kana lahum, na lao ndikuwa na miti na punje, michele nini, daa lahum fihi, Ibrahimu ndiombea wao. Na wanasema wanachuoni, lawe ndiombea na ndikuwepo punje zindikuwepo, ndipata vitu vingi sana. Lakini angalia dua ya Ibrahimu alayhi salam, hakuna miti kule Maka, lakini matunda yote ukienda supermarket yako mpaka mbirimbi ziko. Ajabu sana. Wewe huko watafuta mbirimbi, huko ni miti hakuna. Mbirimbi bwana hamna leo. Nsinsi mwa mbirimbi huko. Ule kila ukienda mbirimbi ziko. Kila kitu kiko. Kwa akaombea baraka. Kwa sababu ni dua ya nani? Nabiullah Ibrahim. Qala, akasema fahuma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuma, hivyo vitu viwili, nyama na maji, maji ya Zamzam, la yakhlu alayhima ahadun, hapweke, la yakhlu, Hatoki nje alaihima, ya vitu vili hivyo, ikawa anavitumia mtu nje, ahadu yoyote, bighairi Makkata, kinyume na Makka, ikawa anakula nyama kila siku, ikawa ana nyama na maji tu, nyama na maji tu, anashindia maji na nyama, ndio chakula chake, ndio kijio chake, isiwe nje ya Maka, illa isipokuwa lam yuwafiqahu, vitu vili hivyo havitomwafikia yeye, hatoafikishwa. Wanasema Ibn Abbas anaelezea na kusudia, na wanachuoni wengine wakaelezea maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii nyama na maji ni kutokana na dua ya Ibrahim, ndio maana wale wakafanya nini? Wakaishi, wakasurvive. Lakini nyama na maji, kawa la nyama na maji tu, huwezi, mwili haukubali, utapata maradhi. Umeelewa sijui? Lakini kwa Makka hutopata maradhi, utaishi. Ndio maana hata Sheikh Albani kuna kipindi aliumwa, ikawa anafunga siku 40, lakini hafuturu isipokuwa maji ya Zamzam na anaishi. Lakini nje ya Maka huwezi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imefahamika? Hata katika baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kithirisheni kunywa maziwa sana ya ng'ombe na samli yake, lakini msile nini? Nyama yake. Msikithirishe sana kula nyama yake, kuleni, lakini msifanye nini ndio mtindo wa kula nyama kila wakati, kwa sababu nyama ya ng'ombe ina nini? Ni nyekundu na ni ngumu sana katika kumenyeka katika nini? Katika tumbo, inaleta madhara, usipendelee sana. Kisha qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha jaa akasema Ibrahim, qala, akasema fa idha jaa zawjuki, pindi atakapokuja mume wako, faqra'i alayhi salam, yani nitolee mimi salamu, niambie, nipe salamu zangu. Wamurihi, na muamrishe yeye huyo mume wake akija, yuthbitu atabata babihi, athibitishe nini? Kizingiti cha mlango wake. Yule mwanamke akakiangalia, mbona kizingiti kiko safi hichi? Akidhibiti vipi? Hajui maskini. Falamma jaa Ismail, wakati alipokuja Ismail, qala, akasema hal atakum min ahadin, ay hal jaakum min ahadin, je, amekujilieni yoyote hapa? Qalat, akasema naam, ndio. Atana sheikhun, ametujilia mzee hasanul hayati, ambaye ana umbo zuri huyo mzee. Wa athnat alayhi, akamsifu sana huyo mzee yule mwanamke. Fasalani anka, kisha akaniuliza kuhusiana na wewe. Fa akhbartuhu, nikampa habari yeye. Fasalani kaifa aishuka aishuna, fasalani, kisha akaniuliza mimi, kaifa aishuna, vipi maisha yetu sisi. Fa akhbartuhu, nikampa habari yeye, anna, haika yetu sisi, bikhairin, tuko katika maisha mazuri, maisha ya kheri. Imefahamika? Qala, akasema fa awsaki bi shay'in, je, amekuhusia kwa lolote lile? Qalat, akasema naam, ndio. Huwa yaqra'u alayka salam, kwanza anakusalimia wewe, wayamuruka, na kisha anakuamrisha wewe, an tuthbita atabata babika, uthibitishe kizingiti cha nini? Mlango wako. Qala, akasema dhaki abi, huyo aliyekujilia wewe ni baba yangu mzazi. Wa anti, na wewe, wa anti alatabatu, na wewe ndio kizingiti. Amarani, hapo ameniamrisha mimi, amarani, ameniamrisha mimi hapo, an umsikaki, nikufanya nini? Nikuzuie wewe. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Kwa hiyo hicho ndio kisa na ni kisa cha kweli kabisa, walillahi alhamdu, katika Sahih Bukhari. Imeleka. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa kitabu chetu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukimaliza kwa salama. Tulianza safari hii mwaka jana katika mwaka wa nini? Hijiria, mwaka 1446 Hijiria, ambayo ilikuwa ni 2025, sio? Lakini alhamdulillah tumekimaliza. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika, kwa vile hii ni mwisho, na sisi atuhitimishie, atujalie mwisho mwema, wa yaj'alana husna al-khatima. Tunamwomba Allah atuhitimishie, atujalie mwisho mwema na atujalie jambo mambo yetu ya kwa kheri na atujalie mwisho mzuri. Hapa kisha akaandika Sheikh mwisho ya karatasi ya 83, tamma bihamdillahi ta'ala, kimetimia kitabu hichi kwa sifa za Allah aliyakuwa ametukuka. Wajazakum.